Na itakumbuka kwamba baada ya kuwa nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli mwezi wa tatu, moja ya taasisi ambayo nimeziona kwamba zimekuwa na hali ngumu ya usafiri ilikuwa ni bodi ya Pareto, na mimi binafsi nilikuwa nasikitishwa sana na utendaji ulikuwa unafanywa vile, kwa sababu kwa muda mrefu sasa taasisi haina usafiri, na mimi binafsi nakuwa napenda kuona taasisi ikifanya shughuli zake kwa ukamilifu. Kwa hiyo kwa njia hiyo ndio ikanilazimu mimi kutumia maarifa yangu kama katibu mkuu, nimelipata hili gari. Kwa hiyo hili gari nimewaazima wa bodi ya Pareto ili liweze kuwasaidia. Mimi nina imani kubwa kabisa kwamba sasa shughuli za Pareto zitakuwa sasa katika kiwango cha juu zaidi, kwa maana kwamba itamwezesha huyu mtendaji mkuu pamoja na watumishi wake waweze kutembelea maeneo mbalimbali nchini ambako kuna limo Pareto, lakini pia watatumia nafasi hii kuzidi kuwashawishi wakulima nchini ili waweze kujikita zaidi katika kilimo cha Pareto. Na takwimu zinaonyesha wazi kwamba Tanzania ni nchi ya pili duniani kwa kufanya vizuri katika kilimo cha Pareto. Kwa hiyo sifa tulionayo Tanzania kama nchi ya pili duniani kwa kulima Pareto, basi nafasi yetu nzuri sisi wa Tanzania kuweza kutumia nafasi hii, kwa maana kwamba sasa hiki chombo cha usafiri kitaisaidia hii timu ili sasa iweze kutembea katika maeneo yote ambayo tunaona yanafaa kwa kilimo cha Pareto. Wananchi sasa wazidi kushawishiwa, lakini sasa sambamba na kuimarisha yale mashamba yaliyopo, namna ya kuwafundisha wakulima namna ya kuyatengeneza mashamba yao yawe mazuri zaidi. Na mimi nina imani kuu kabisa kwamba kwa kadri itakavyokuwa tunajaliwa ndani ya wizara yetu ya kilimo, tutaendelea kutoa vyombo vya usafiri kwa taasisi zetu. Ni wazi kabisa kwamba hali ya usafiri katika taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo si njema sana. Kuna taasisi nyingi kwa ujumla bado zinakabiliwa na upungufu wa magari, na zipo baadhi ya bodi na taasisi nyingine ambazo hazina kabisa vyombo vya usafiri. Ni imani yangu kwamba kwa kipindi hiki, kwa jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, kwa kadri ambavyo kiwango pesa tutakapokuwa tunaipata, basi tutakuwa tukitumia kiasi cha pesa na namna ambavyo tunaweza tukatengeneza yale magari mengine ambayo ni mabovu, ambao kama pengine yako katika taasisi nyingine, ili pia aweze kutumia katika taasisi nyingine ambazo zinakuwa na upungufu kabisa wa vyombo hivyo vya usafiri.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Lucas Yayo. Mimi ndio mtendaji mkuu wa Bodi ya Pareto Tanzania. Kwanza labda nianze kwa kumshukuru sana katibu mkuu kwa niaba ya serikali kwa kuweza kupatia kichombo ambacho sasa kinaenda kusaidia Bodi ya Pareto katika utendaji wake kila siku. Kama mnavyojua, ili zao lina alivyosema katibu mkuu, linalimwa maeneo mengi yale yenye mwinuko. Hali ya hewa unakuta kwamba ni baridi, kwa hiyo maeneo ambayo yana mwinuko. Kwa hiyo kufika kule inatakiwa uwe na usafiri ambao kidogo ni uhakika. Kwa hiyo hiki kinaweza kuwa kama ni chombo cha kwenda kukomboa taasisi yangu mimi na timu yangu, tuwafikie wakulima kwa wakati katika kutoa huduma. Tanzania sasa hivi tunavyosema ni nchi ya pili duniani kwa uzalishaji pareto, lakini pia ni nchi ya kwanza Afrika uzalishaji pareto. Sasa hiyo sasa inaenda kichocheo kwenda sasa kutoa elimu zaidi na hamasa kwa wakulima ili waweze kuongeza uzalishaji ambao una manufaa kwa taifa hili, kwa sababu kama unavyojua mazao yote ya pareto yanayotokana na pareto yanauzwa nje ya nchi. Kwa hiyo kama nchi tutapata forex au fedha za kigeni ambazo tunazihitaji sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.